Nyumbani. Ni kama huyu Gachagua, huyu ni mtoto wa Mwari, si mtoto wa Mwari? Kwa hivyo tukiwa hapa tuko nyumbani, na kwa hivyo mimi Mikinduri, naomba tu tusikilizane kinyumbani, hatuna ubaya. Kwanza mimi nasema Kindiki nitakaye tu, nitakaye tu, mimi sitashinda ni Kindiki, lakini Ruto, hai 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 hai, anasema watoto wapigwe risasi miguu kwa kufanya tu maandamano ya amani, atuwaringwe risasi miguu. Na sisi tumeamua basi, ujue mmoja wetu hapa, either Riggy G ama mimi ama Muturi na wale wengine ya JB, atakuwa kwa debe ashindane na Ruto. Hutaona Kindiki, mimi siwezi kushindana na Kindiki, si ndio? Lakini Ruto, ai ai ai, ati watoto wapigwe risasi miguu. Ndio watoto wamesema, watu wa Kenya wote, wazazi wa Gen Z wakasema basi Ruto, tukutane kwa ndebe na sisi tutakupiga risasi moja kwa ballot box moja tu, aende nyumbani, ama sivyo? Wangapi wa tayari kumpiga risasi moja ya? Na ndio basi nasema, ndio tunasema basi tuchukueni kura, tuchukueni kura. Wataanza tena IEBC tarehe 29 mwezi huu, wanaanza ile wanaita mass registration. Tuchukue kura kama hatujachukua tena, tuchukue tukijua nia ni kukomboa elimu. Kibaki na mimi tulisema free primary education, si ndio? Mpaka watoto wakasoma. Mzee mmoja hapa, mzee alikuwa anaitwa Maruge, 84 years, akasema haya naenda primary one. Hiyo yote Ruto ameharibu, ameharibu matibabu. Anasema sha, shi, sho, shu, shu. Inafanya kazi hiyo kitu kweli? Madawa ameharibu, elimu ameharibu, uchumi ameharibu. Nia ya Kibaki na mimi kusema tuweke Isiolo International Airport ilikuwa ni miraa ya Wameru ipelekwe hapa immediately na irushwe mara moja mpaka Somalia, Hargeisa, Kismayu, inaenda directly kwa sababu hawa waria wanapenda miraa sana, na hiyo ndio soko yetu. Nimestaajabu kusikia ndugu Riggy G akisema kumbe hata familia ya Ruto wanauza miraa. Maajabu haya. Kwa hivyo lazima sasa tuongee kinyumbani, na ndio nimekuja hapa leo tukiambanana ndugu yangu huyu. Hata ilikuwa wakati mmoja mwiye mtu wetu Mpuri, Mpuru wa Mpuri. Mwiye tulikuwa naye huko Kisu, alikuwa anasema Mpuru alikuwa huko Sekuru na mimi tukazunguka, alikuwa anaimba Ngai Baba Kalonzo Rais, Ngai Baba Kalonzo Rais. Mkimuona mkumbushe hiyo story. Na alikuwa rafiki ya Raila sana, lakini sisi hatuna ubaya, ndio tumekuja nyumbani. Lakini huyu Nzaka huyu Mukuru si Nzaka huyu Linturi haogopi. Yaani hao ni wale watu wanaangalia.